Jesu.
Nilipokosa msaada, moyo wangu ulinipotosha, nikaanguka dhambini, nikapoteza thamani yangu. Ulikuwa safari, uliamini mimi, lakini mimi nikawa dhaifu, nikauza mapenzi yetu. Sikuona machungu mpaka ulipogeuka, na sasa machozi yangu hayatoshi kunirudisha kwako. Nimebeba lawama moyoni mwangu, nimebeba maumivu, siwezi kujisamehe.
Tumaini langu ni wewe. Wengine wanataka magari, wengine wanataka pesa, wengine wanataka mali, wengine wanataka waganga, lakini mimi tumaini langu ni wewe. Kwa sababu ya dhambi yangu nimesababisha wengine waingie kwenye mateso ambayo hawana hatia.
Niliamua kwa udhaifu, moyo ukapotea. Nilisahau yale mema uliyofanya kwa upendo. Ulipoondoka safarini, nilidanganywa na dunia, nikauvunja moyo wako. Sasa naishi kwa maumivu. Ninapokukumbuka maumivu hunikata, niliyekuacha nalia, moyo umenihukumu. Nisamehe hata kama sihitajiwi tena, nisamehe.
Nisamehe, nisamehe Yesu, nisamehe. Ah, nimekukosea, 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 nimekukosea mimi, nimekukosea. Nimetenda dhambi Yesu, uliona kila kitu, uliona, uliona Bwana, sina la kujitetea, sina la kujitetea. Nilikuwa na nafasi, nilikuwa na nafasi ya kuikimbia ile dhambi. Oh, nisamehe, nisamehe Bwana. Oh, nikikukosa wewe niende wapi? Niende wapi Bwana? Niende wapi? Niende wapi? Tazama, nimeumiza wengine kwa sababu ya dhambi yangu, nimesababisha wengine waingie kwenye mateso ambayo hawana hatia. Nirehemu Yehova, nirehemu Mfalme, nitapata wapi kama wewe?
Mima, Kabla hujaondoka, naomba walau dakika moja tu. Nataka nikwambie ukweli ambao nimeuficha kwa muda mrefu katika moyo wangu.
Ize, kama umekuja kuniumiza tena, naomba usiseme chochote, maana nishazoea kuishi bila wewe.
Sina neno la kukuumiza Mima, nimekuja kukiri kosa. Nilikukosea sana, nilikukosea vibaya sana. Nilimchagua mtu mwingine nikiamini kama moyo wangu utanyamaza, lakini kila nikilala Mima, kila nikiamka, jina lako ndo limekuwa likiniumiza.
Kwa nini sasa Ize? Kwa nini leo?
Kwa sababu nimechoka kupigana na hisia zangu, kwa sababu nimechoka kujifanya niko sawa. Mima, wewe ndio ulikuwa pumzi yangu kabla sijalijua hilo. Ndio wewe, na leo nataka kuwa mkweli kuliko siku zote. Nimekuchagua wewe na kuamkia wewe, ninakutaka wewe Mima, si kwa mchezo wala si kwa upweke wala si kwa hofu, bali moyo wangu umekuwa ukikuita wewe kila sekunde. Mima, nakupenda, nakupenda.
Ize, niseme nini sasa? Hayo yote nimeyapitia mimi Mima.
Najua na sitarajii kwamba unisamehe mara moja, lakini nataka ujue kitu kimoja: sitaki tena mwanamke mwingine. Sitaki tena kuishi bila harufu yako, bila sauti yako, bila utulivu wa mikono yako Mima. Natamani mwanzo mpya, ila mwanzo huo uwe mimi na wewe, wala sio mimi na mtu mwingine.
Ize, Mungu wangu, nilitamani kusikia haya toka siku ya kwanza ulivyonigeuka. Ize.
Nakupenda, oh nakupenda, moyo wangu ni wako daima. Nakupenda, oh nakupenda, hata dunia ikibadilika. Nilipokutazama mara ya kwanza, mwanga ukanigusa rohoni.
Moyo wangu ulikataa kukuchukia, nilijaribu, lakini kila nilipokosea njia nilikukumbuka. Na kama leo umekuja kwa kweli, siwezi kukataa.
Hata dunia ikibadilika, Nilipokutazama mara ya kwanza, mwanga ukanigusa rohoni. Kila pumzi, kila ndoto inanipeleka karibu nawe. Nilipokutazama mara ya kwanza, mwanga ukanigusa rohoni. Kila pumzi, kila ndoto inanipeleka karibu nawe. Nakupenda, oh nakupenda, moyo wangu ni wako daima. Nakupenda, oh nakupenda, hata dunia ikibadilika.
Nilikupenda kweli rohoni mwangu, ulikuwa baraka, zawadi ya Mungu, lakini udhaifu wangu ukanipeleka mbali, nikaanguka dhambini, nikavunja ahadi. Najilaumu kila usiku, najuta sana, kila pumzi ni hukumu, moyo wauguza majeraha. Nisamehe, nisamehe, siwezi kuishi bila wewe. Najua nimekuumiza, lakini moyo wangu unakuomba nisamehe.
Wewe umefuata nini tena hapa?
Lakini Tatu.
Mika, nilikwambia huna cha kuongea tena kwa sasa. Acha niishi na maumivu yangu mwenyewe.
Najua na najua nimetenda kosa kubwa sana na nilikuumiza, nimevunja imani yako. Najua maumivu unayoyapitia na hukustahili wewe kupita katika njia hii, na kila siku najichukia kwa hilo, kwa sababu nimemuumiza mtu ambaye hakuwa na hatia. Tatu, tafadhali.
Nilikuamini kuliko mtu yoyote duniani na niliamini ukisema nakupenda, lakini uliponisaliti uliua sehemu yangu ambayo sikujua kama ingeweza kufa.
Na kukiri mbele yako, nakiri pia mbele za Mungu kuwa nilifanya kosa. Tatu, na kama ningelikuwa na uwezo wa kurudisha siku nyuma, ningekuchagua wewe mara milioni. Yaani ile siku naijutia sana ile siku, kwa sababu kwa siku hiyo moja nilimpoteza Mungu wangu, nimekupoteza na wewe pia. Najiuliza kwa nini nilizembea. Naijutia sana ile siku. Ningerudisha siku nyuma kama kungelikuwa na uwezo. Kupitia ile siku, ile siku imenifundisha kuijua thamani yako. Yawezekana thamani niliyokuwa nakupa si ambayo nastahili.
Ika. Ila tumechukua watu watatu. Alafu sasa hivi tunalima watu wawili. Wewe, sio ni jirani yako yule? Eh? Takuwa na mchongo nyie. Mnajuana nyinyi. Haiwezekani. Da, mimi nimechoka, nimechoka.
Saidi, sio kama unajua mtu kuwa jirani yangu haimaanishi nitajua kila kitu kumuhusu.
Ika. Na jana aliahidi mwenyewe kwamba hatochelewa hata dakika moja. Yuko wapi sasa? Hii kazi itatuua.
Sijui tatizo lake ni nini, maana kila siku sababu mpya. Mara amechelewa kuamka, mara ametoka kwa shangazi yake.
Siku zote nakwambiaga yule jamaa mvivu.
Lakini unajua si kawaida yake. Mika ni mchapakazi sana. Kuna kitu kinamkwaza, si tu uvivu.
Mi kufanya kazi na Mika sitaki tena. Sitaki, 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 sitaki. Maana anafanyia kazi na wanamwenzi, yeye anakula tu. Anakula tu babu. Jasho langu aliliwi na mwanaume mwenzangu. Mimi.
Fanya kilichotuleta. Poa, nikwambia tufanye kilichotuleta.
Najuta sana.
Mika, najua unajuta, hata moyo wangu ina sehemu inaumia kusikia hivi, lakini kusamehe sio sehemu ya kurudiana, na mimi bado siko tayari kukusamehe, maana maumivu bado yako hai, na kila nikikumbuka na kuona bado unachagua mwanamke mwingine na sio mimi. Mika, ukijifunza kujisamehe, huenda ipo siku moja na mimi nitakusamehe.
Tatu, hebu nitizame nilivyo. Atanipenda nani sasa? Ni wewe pekee unayeweza kuiona thamani yangu iliyojificha katikati ya miamba.
Fatuma kaiona na ndio maana aliamua kukupa thamani yake.
Ni kwa sababu tu hajanizoea, ila siku akijua sina maajabu ataniacha tu.
Kwa SMS yako ilivyokuwa inaonyesha ni kwamba anataka tena, na hawezi kutaka tena kama ukumpa vinono.
Kuna maisha baada ya kitanda kukigeuza uwanja wa michezo. Maana mchezo ukiendelea, hata ukicheza na rais wa nchi yako unaweza ukajiona mnafanana tu, lakini dakika 90 zikiisha, kila mtu atarudi mahali pake. By the way, nitaendelea kuheshimu maamuzi yako. Acha niendelee kuitumikia hii adhabu.